Weza kusema merci beaucoup popote ulipo ulimwenguni, ambaye unatufuatilia kupitia Wasafi TV, shirika la utangazaji Tanzania TBC, pamoja na Mafia Online TV. Hili pambano ambalo lilikuwa likisubiriwa na wengi, bondia kutoka Mafia Boxing Promotion, huyu ni Frank Shagembe ambaye amevalia bukta nyeupe yenye ufito wa zambarau, lakini pia ikiwa na jina la Mafia. Lakini huyu ambaye amevalia bukta yenye rangi ya pink na ufito mweusi, lakini bukta yake ikiwa na maneno ambayo sijayapata kutokana na umbali, lakini kwa mbali kama si Predator basi nitakupa usahihi wa neno lile ambalo linapatikana kwenye ile belt, tunaweza kusema hivyo. Ni Asemahle Wellem kutoka Afrika ya Kusini dhidi ya Frank Shagembe. Niko hapa mchambuzi wa zamu Khamis pamoja na mtaalamu Juma Choki.
Nice Asemele.
Huyu ni Champez bondia bana. Juma Choki, moja kati ya tanange ama fight bora kabisa ambayo tunashuhudia hapa.
Ah, ah.
Wote hawa ni vijana wadogo, lakini pia wote hawa hawana buti nyingi yeah.
Kabisa kabisa. Nice body punch kwa Asemahle. Ya, ni kiukweli hawa ni maboksa ni wadogo, lakini Asemahle Wellem kwamba ana experience kubwa sana kwenye box, lakini huyu Frank Shagembe ndo kwanza bado anaanza, lakini tuone kitu gani kilichomfanya mpaka hawezi kujiamini kucheza na Asemahle Wellem. Ngoja tuone maajabu yake leo hapa.
Frank Shagembe ni huyu ambaye ana gloves nyeupe, lakini pia ana bukta nyeupe. Kwa namna yake ameanza kutupa jab ile na ndio mkono ambao anautumia. La Frank Shagembe ni bondia ambaye anatumia stance ya orthodox kwa upande wake, lakini kwa upande pia wa Asemahle Wellem yeye anatumia pia tunaweza kusema orthodox. Na Asemahle yeye anatumia orthodox na hii pia ina
Yeah. Nice body punch kwa Asemahle. Na pia nimependa Shagembe anavyotumia urefu wake, pia anatumia jab sana kwa kumweka mbali Asemahle Wellem, lakini sijaona ku connect na ngumi nyingine. Naona anapiga jab lakini sioni connect kama na right au 1-2 au uppercut sioni, lakini naona Asemahle anaendelea kumsoma kwa umakini kabisa, na hii kwa sababu ni bado raundi ya kwanza, ndo kwanza misuli inaanza kuwaka moto. Ngoja tuone mchezo utaendaje mpaka kwanza. Nice right kwa Shagembe, nice body punch kwa Asemahle Wellem, nice right hand kwa Asemahle Wellem. Amekaa vizuri pale Shagembe. Shagembe nimependa defense yake nzuri, pia anaonesha kwamba ana usubutu.
Raundi ya kwanza imemalizika.
Two, three. Na sasa ni raundi ya pili.
Katika uzito wa light heavy, bondia Asemahle Wellem ambaye ana nyota mbili hadi hivi sasa ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza katika mabondia 11 pale nchini Afrika Kusini, lakini akipewa jina la The Predator, na pasi na shaka ya aina yoyote ile bukta yake pale katika belt imeandikwa Predator, Asemahle Wellem kutoka Afrika ya Kusini. Na nikujuze tu kwamba amekuja hapa Tanzania mara mbili akicheza dhidi ya Twaha Kasim Kiduku na akiweza kupata ushindi wa points kwa Twaha Kasim Kiduku, lakini alipata sare mbele ya Suleiman Kidunda katika ukumbi wa The Warehouse Masaki, lakini pia akapoteza katika pambano lile ambalo limepigwa nchini Australia, ambapo alicheza dhidi ya bondia Kono Wales na alipoteza kwa technical knockout ama TKO. Leo ana kibarua kizito dhidi ya Mtanzania Frank Shagembe. Game on round ya pili, na huyu ambaye amevaa bukta ya pinki ndiyo Asemahle Wellem pamoja na Frank Shagembe ambaye amevaa bukta nyeupe yenye ufito wa zambarau. Juma Choki, ukitazama namna ambavyo anaweka gadi Frank Shagembe, lakini anatupa ngumi za kushtukiza kwa Asemahle Wellem.
Yeah. Nice, nice. So nice right hand kwa wamekuwa wote wanatupiana makonda foto. Nice body punch kwa Asemahle Wellem. Asemahle anapiga left hook kali, inabidi Frank Shagembe aweze kuwa makini sana kwenye defense yake na kumweka mbali SRM, kwa sababu SRM anamkatia ringi na anataka kucheza ndani, apiga counter tatu hadi amlaze.
Lakini Choki, kuna namna ukimtazama Asemahle Anapiga sana body punch. Lengo ni kumnyong'onyesha Shagembe ili kuweza kumpunguza nguvu, ama ndio staili yake, sababu kuna ngumi nyingi na zinafika tumboni.
Ya, ni kweli. Kumnyong'onyesha. Ya, kabisa. Ya. Ah, Ya, ni kweli, ni kweli. Lazima aanze na body punch afu aweze kumnyong'onyesha, lakini nimependa Frank Shagembe kwamba anavyoonyesha usubutu wake kwamba kwa kumwingia Asemahle ujue sio mchezo bro, kwamba wameza watu wamecheza na watu, lakini yeye ameamua kuonesha usubutu wake.
Ndio.
Pia tunampa pongezi.
Naam, ni kitendo cha kumpongeza kwa sababu kuna wengine wakiambiwa bwana mechi ipo, sababu zinakuwa nyingi, lakini Shagembe ana mapambano machache amekubali kucheza naye, na kumbuka Asemahle amecheza mapambano mengi, mapambano takriban 200 kwa upande wa amacha, akishinda mapambano 190 na kitu huko, lakini amekuja kukutana na Shagembe ambaye hajapita hata kwenye amacha.
Nice body punch kwa Shagembe. Ya kabisa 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 kabisa. Nice kabisa, ya kabisa.
Kwa hiyo ni kitu cha kumpongeza.
Yani kikubwa sana cha kumpongeza Shagembe kwamba ameonyesha kwamba kweli ana roho ile ya kibondia, na mabondia kama hawa ndo yani, ngoja tuone.
Yes.
Nice left hook kwa Shagembe. Shagembe anawainua mashabiki pale na anawapa imani wa Tanzania kwa usiku wa leo hapa The Dome Masaki. Nice left hand kwa Shagembe.
Ukimtazama bondia Frank Shagembe ni bondia ambaye ana michezo takriban minne ambayo amecheza na yote amekwisha kushinda katika ile pro tunaweza kusema, na huu ni mchezo wake wa tano dhidi ya bondia mgumu kutoka Afrika ya Kusini, na kuna kitu ambacho pengine atakiongeza licha ya matokeo yote ambayo atakutana nayo siku ya leo, kuna kitu ambacho atakiongeza kutokana na experience ambayo anayo Asemahle Willem.
Nice. Ya. Ya. Ya, kikubwa sana ya. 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 Mpaka sasa hivi ameweza kusurvive mpaka hii raundi ya pili sasa, kwamba ni kitu kikubwa na kitu cha kumpa pongezi sana Frank Shagembe kwamba kaweza kusubutu. Mimi nimempenda kwamba ameweza kusubutu na mpaka sasa hivi anaonesha, hata mimi kidogo ananipa moyo kwamba kusema da kweli ameweza kujiandaa vizuri kwamba anajua raundi ya tatu hii. Somba, unazungumziaje kiupande wako?
Na so far ni pambano zuri. Nimpe pongezi Shagembe kama ulivyosema kwa sababu amefanya vizuri, lakini mpaka sasa amecheza vizuri.
Ya kabisa.
Anamzuia Asemahle, gadi yake haitoki.
Ya.
Baadhi tu ya ngumi chache ambazo zimepita kwenye body punch, lakini sio ngumi zote ambazo zimeingia kwa upande wake.
Ya.
Kwa hiyo amecheza vizuri, ana score, anatembea.
Ya kabisa. Naona Asemahle sasa jicho limemtoka. Anaona mtoto mbona kama anaanza
Ndio. Anaanza kunizoea,
kuchezea mahakama, anaanza kupiga body punch.
anaanza kusumbua mahakama.
Anaona mtoto anaanza kusumbua mahakama sasa. Naona Asemahle kabadilika sura na amekuwa serious, jasho linamtoka, jasho gumu, jasho la kazi linaanza kutoka kwa mabondia wote wawili, lakini nimependa utulivu wa Frank Shagembe kwamba hana mapepe, aoneshi uoga, na Asemahle anaona bado hajachanganywa wapi, hawezi kupata njia, aweze kutupia mbili tatu, lakini naona bado mchezo mzuri, mchezo bado wa kusomana mpaka hii raundi ya tatu
Nilikwambia
Unajua ukiwa na maandalizi yaliyojitosheleza yanaweza akakupa jeuri ya kufanya chochote kwa wakati wowote, na hichi ndicho ambacho anatudhihirishia Frank Shagembe.
kabisa.
Ana relax, ana enjoy kila ambacho anakifanya, lakini namna ambavyo anamhadaa face yake ya namna ambavyo anamhadaa shape yake ya stance, lakini pia anavyomtazama ni kana kwamba anamwona ni bondia ambaye ana mudu kwa nyakati ambazo wamekutana hadi hivi sasa.
Ni kabisa. Yeah, very good. Very good jabu nzuri kwa Shagembe. Yeah, kabisa.
Ni raundi ya tatu hii ambayo inaendelea hadi hivi sasa, lakini unaona ni kwa namna gani Frank Shagembe ameonyesha machua na ameonyesha kuwa anaweza akabato naye sako kwa bako bondia huyu Asemahle Willem, lakini Asemahle yeye amekuwa akijiwinda kutokana na imara ambao wanao Frank.
Kabisa kabisa. Ya, naona ya, naona Asemahle sasa anaforce kuingia ndani, anapiga left hook Asemahle. Oh, nice left hook kwa imekuwa attack Asemahle anaanza kucheza ndani sasa Asemahle. Asemahle Wereme ameanza kutoka kwenye mchezo huu. Ameona game imeanza kuwa speed.
na nikwambie tu kulingana na performance inavyoendelea, lakini kwa upande wa mapambano 200 ambayo amecheza ya amacha Asemahle, ni mapambano 7 tu amepoteza, mapambano 3 amedraw, ameshinda mapambano 190 kwa KO kwenye ngumi za ridhaa.
Kwa hiyo ni fight ya aina yake.
Asemele anatafuta right hand, anataka kumaliza.
Shagembe katulia na Shagembe amekuwa akiwa ana utulivu aina yake.
Na Shagembe kapiga uppercut kubwa.
Yes, amepiga hapa, ameenda chini, anahesabiwa knockdown, ameenda down, anahesabiwa,
Asemele down. Knockdown Asemele. Asemele down. Knock.
anarudi tena ulingoni.
Oh, kengele imemalizika raundi ya tatu.
Raundi ya tatu imemalizika na Asemale amepigwa knockdown, ameenda chini.
Raundi ya tatu inamalizika. Asemele ameramba sakafu raundi ya tatu, amekutana na uppercut nzuri.
Hakuna ambaye anayetarajia huyu apigiki, huyu anayuko hivi, huyu yuko hivi.
Ya kabisa.
Inawezekana
Ya, nimependa Shagembe utulivu wake mpaka hii raundi ya nne mpaka sasa. Asemele jicho limemtoka, anataka kung'ang'amua mtoto vipi?
Na Asemale amebadilika namna ambavyo ameingia,
Wapi? Ya, yes. Napenda nice jab kwa Shagembe.
amebadilika stance yake.
Ya.
Unaona
Nice body punch kwa Shagembe. Shagembe ameamua kutu surprise wa Tanzania siku ya leo.
ukitazama namna ambavyo Frank Shagembe
Nice jab, nice jab kwa Shagembe. Asemele bado hajajua wapi apite aweze
kufungua fumbo.
kumwataki Shagembe, lakini naona Shagembe anachezea urefu wake vizuri. Nimependa jinsi distance yake anavyoiweka na anavyotumia urefu wake vizuri na kumweka mbali kwa jab jab.
Somba, kitu ambacho ninakiona hapa pamoja na Juma ni umahiri wa maelekezo, kwa sababu ukitazama pengine profile ya Asemale Willem kwa bondia Frank Shagembe ingeweza kumpa pressure, lakini kwa namna moja ama nyingine Frank Shagembe ameingia akijidhatiti, lakini pia akijiamini kwamba naweza kufanya chochote, kwa sababu cha kwanza niko katika hali za nyumbani, lakini cha pili bondia huyu ana rekodi nzuri, hasa amecheza na mabondia wakubwa hapa.
Ya. Yeah. Ya. Ya. Kabisa. Ya. Kabisa. Ya. Nice, Asemele kapiga body punch na left hook, nice jab kwa Asemele. Nimependa utulivu wa Shagembe, nimependa utulivu na Asemele. Asemele ameamua sasa kutuliza akili kwamba aweze kunyang'anyua acheze ngumi. Nice, nice, nice right hand, nice. Kwa Asemele ameweza kutulia kwanza, ameamua aweze kuscore kuliko kucheza kama alivyokuwa anacheza mara ya kwanza. Nimependa Shagembe anavyokata ringi na anatembea kushoto na kulia, akai sehemu moja. Kwa Asemele anakosa target ya kumpata Frank Shagembe. Nimependa performance yake ya mchezo Frank Shagembe kwamba amejiandaa kweli na alijua kwamba anakutana na boxer mkali, kwa lazima naye mwenyewe aweze kujiandaa inavyotakiwa vizuri zaidi. Nimependa.
Asemale anamtafutia ringi na Frank anaendelea kuwa imara.
Naam, fight imekuwa nzuri, fight imekuwa nzuri na siku zote kuaminiwa na
Yeah.
Ya tano.
Ni raundi ya tatu hiyo ambayo inakwenda raundi ya tano kumradhi, ambayo inakwenda ni Frank Shagembe kutoka Mafia Boxing Promotion dhidi ya Asemale Willem kutoka Afrika ya Kusini. Na
lakini Juma, kuna namna ambavyo Asemale anacheza ndivyo sivyo.
Ya, ni kweli.
Ukitazama vizuri anamuwai na kiwiko, kuna namna akimkosa anamuwai na kiwiko na bega, lakini refa Ali Bakari Champion sidhani kama amezingamua hizi.
Ya, ni kweli.
Jaribu kuangalia hata kuna muda alivyomweka kwenye red corner, anapiga panchi, anaenda kumwai na kiwiko.
Ya, ni kweli. Nice uppercut. Ya, ni kweli. Ya, ni kweli.
Asemale tayari ameanza kupata cut, anatoka damu. Kama utamtazama vizuri katika paji lake la uso pale eneo la pua, ameanza kutoka damu. Kwa hiyo anapaswa kuweza kujilinda uso wake kwa sababu anakutana na panchi ngumu, panchi nzito za Frank Shagembe, na kiukweli endapo atakutana nazo kama mbili hivi zinaweza zikamletea madhara na anaweza akakosa balance nzuri, kwa sababu namna ambavyo anapiga uppercut, anapiga pia zile left hook na right hook, Frank Shagembe kutokana na urefu wake zimekuwa ni ngumi ambazo zina madhara kwa upande wa Asemale Willem.
Ya. Kabisa kabisa kabisa.
Asemale anajaribu kushambulia na kuweza kutupa ngumi akitumia right yake, lakini pia kwa
Na
Na
kushtukiza akitumia jab.
Juma, inaonekana ile pressure imemtoka kabisa Shagembe.
kabisa kabisa ni Shagembe ana relax kama wa kawaida.
Anacheza kama anacheza na bondia wa kawaida ya.
Ya, na hii kwamba kuwadhihirishia Watanzania kwamba Kwamba Tanzania kuna vipaji vingi, lakini sio kila boksa wa kigeni akionyesha changamoto kwa mtu mwingine basi aweze kuonekana kama yeye ndo Watanzania wazima, Watanzania wote hatuwezi kumshindwa. Leo tunaona hapa Asemele Welem kacheza na Hatua Kiduku, kaweza kuchukua matokeo kwa Hatua Kiduku, ameweza kuchukua matokeo kwa ameweza kutoa draw kwa Selemani Kidunda, lakini leo tunamuona Shagembe hapa anaonyesha ustamilivu wa hali ya juu na kwamba kuonekana Asemele ule uwezo wake tunaojua na makali yake tunayoona kila siku akija huku Tanzania hatuyaoni leo kwa Frank Shagembe. Ni bondia chipkizi kabisa, ndo kwanza anaanza kwenye maisha yake ya professional boxing.
Lakini ukitazama uwezo wake alipokuja wakati anacheza na Toa Kiduku ni kama ni tofauti, kama uwezo umeshuka hivi.
Ni kweli uwezo ni kweli performance yake nahisi Asemele alichukulia hii mechi ni kawaida, alijua kwamba ataenda kuchukua tu maamuzi ya ulingoni, lakini mechi mpaka sasa hivi imeonekana ipo ngumu kwake kwa Asemele Welem. Huwezi kuamini ndugu mtazamaji wa Wasafi TV na pia Kikamocha
Second out of the ring. Hii ni raundi ya sita.
Hamis Juma Isa. Mimi katika hii fight ni ya leo Asemele Welem pamoja na Frenki, kwamba Frenki kwangu mimi si, yaani kwamba kwangu kwa hii mechi kwa matokeo yoyote yatakayotokea, kwamba mimi kwangu sina shaka naye, amenifurahisha na pia ameonyesha Tanzania kwamba tunaweza, sio kila boksa wa nje ya nchi akija nyumbani basi akichukua matokeo kwa boksa wa aina yoyote basi tuonekane wote hatumwezi, hapana kitu kama hiko.
Hakuna unachomdai.
Kwa hiyo leo anawadhalishia Watanzania kama Tanzania tunaweza, lakini inabidi tupate support mbalimbali na tunaweza kufanikisha nchi yetu ikafika mbali katika hii tasnia ya masumbwi.
Fitness inaendelea kumlipa Frank Shagembe, lakini namna ambavyo amekuwa akitumia mguu wake vizuri, lakini pia na ile jab yake, kwa sababu amekuwa akimdokoa dokoa kwa ile right, lakini unaona namna ambavyo amekuwa akitupa jab zimekuwa zikifika katika uso wa Asemale, namna ambavyo anapiga body punch, pengine unaweza kusema zimemfanya Asemale Willem kuweza kupata pressure ya mchezo na hasa zile kelele za mashabiki ambazo anazisikia, kwa sababu ni mchezo ambao unahusisha mashabiki moja kwa moja.
Ya kabisa. Ya. Pia nimependa Shagembe, nimependa performance ya Shagembe kwamba anapiga jabu, anatembea, anapiga jabu, anascore, anatembea, anazidi, right hand kwa Shagembe nzuri. Right hand tena. Asemele anapata shida pale.
Anaweza kumaliza mchezo,
Lolote inaweza kutokea kwa Asemele Welem siku ya leo. Mara
anaweza kumaliza mchezo Frank Shagembe kama akitulia, kwa sababu pressure ya mashabiki inaweza ikampotezea concentration wakati anafanya mashambulizi, na wakati unashambulia anapaswa kuweza kutulia ili aweze kuwa na finishing nzuri.
ya
Finishing ni kitu ambacho kinapaswa kuwa na concentration nzuri. Ukiteleza kwenye kufanya maamuzi ya mwisho inaweza ikakugharimu na ukaweza kuenda naye mpaka raundi ya mwisho na ukakosa KO kwa upande wako.
kabisa. Asemele Welem namuona akakosa maarifa kabisa siku ya leo. Yaani sijaona ile performance yake ya mchezo wa siku zote anaochezaga. Yaani kwamba Frank Shagembe amejiandaa vizuri. Na pia ile pressure ya kusema huyu ni Asemele Welem imemtoka. Anamuona kama boxer wa kawaida. Asemele amezidi, anaendelea kusurvive katika hii raundi ya sita hii, ndugu mtangazaji.
Ya raundi ya sita hii. Ni raundi ya sita, Frank Shagembe. Lakini kuna kitu ambacho nimekiona kwa Frank Shagembe, ni kana kwamba pressure ya mashabiki inaanza kumwingia.
Yeah.
Ameanza kupanic kama utamtazama vizuri, anapaswa kuweza kutulia na kuwa na kuequalize.
Nice body punch kwa Frank Shagembe.
Na ukitazama ile tips guard umeweza kudondoka. Ni mtanange mkubwa. Ni raundi ya saba hiyo ambayo imekwisha kuanza hapa. Kijana kutoka Mafia Boxing Promotion, Frank Shagembe, yuko na jukumu zito la kuhakikisha anawapa heshima wa Tanzania dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini Asemale Willem, na moja kati ya fight ambayo imeenua watu wengi waliokaa kwenye viti. Ukitazama mtazamaji, Watu wengi wameona haina haja ya kukaa kwenye kiti na wanataka washuhudie kwa kutazama wakiwa wamesimama, na hii ni moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kutupa fundisho la kuwa usimdharau mtu, na wapo wahenga waliowahi kusema mdharau mwiba mguu huo tatende, na hizo tende zenyewe ukiwa na maziwa unashusha vizuri kabisa, nafsi yako inakuwa bojo bojo, nafsi yako inakuwa maridhawa kabisa. Hili ni pambano zito ambalo watu wengi waliamini Asemale pengine anaweza kamaliza mchezo mapema, lakini imekuwa vice versa na Frank Shagembe ameonyesha kitu cha utofauti kabisa. Niko hapa na Juma Choki, bondia ambaye amefanya makubwa sana katika mchezo wa ngumi na anaendelea kufanya makubwa kwa sababu bado anaendelea kupigana. Juma Choki, ni raundi ya 7 hii ya mchezo.
Ya, raundi ya saba imezidi kuwa ya moto, maboksa wote wanatakana na fight ndo kama imeanza, lakini nimependa utulivu wa Frank Shagembe unaendelea, utulivu wake umekuwa wa hali ya juu pia. Ameona sasa hivi kwamba anapiga jab, anarudi nyuma.
Frank Shagembe anapiga body punch zile.
Nice body punch kwa Shagembe.
Frank Shagembe kuna kitu anakitafuta, na hili ni pambano la raundi 8.
Ya.
Imesalia raundi moja tu. Asemale Willem kama ataendelea hivi, kuna kitu ambacho pengine kinaweza kikawa surprised, lakini sisi tunatazama na wanaanza kumpa support Frank Shagembe.
Sikiza mashabiki hao wanaonguruma, sikiza nyuki, sikiza mashabiki hao ndani ya Superdome Masaki hapa.
Kuna pambano ambalo lilichezwa hapa la Yohana Mchanja dhidi ya yule Mfilipino. Kwa pambano lile, weka pambano la Ibrahim Mafia, alafu kutana na pambano hili la Asemale Willem dhidi ya bondia Frank Shagembe kutoka Mafia Boxing Promotion, akilalama Asemale kuwa kwa nini anakumbatia sana Frank Shagembe. Hiyo ni raundi ya 7. Raundi ya 8 na ya mwisho. Ukisikia hivyo tu ujue kuwa tunakwambia tu mtoto hatumwi dukani, ikiwa ni majira ya saa 12:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki, ni asubuhi ya tarehe 27 ya mwezi wa 12. Ni Frank Shagembe kutoka Mafia Boxing Promotion akipata kutupa ladha ya mchezo wa masumbwi dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini Asemale Willem, baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya bondia Kono kutoka kule nchini Australia. Leo amekutana na ladha nyingine ya kijana wa Kitanzania Frank Shagembe. Moja kati ya mbinu ambayo amekuwa akitumia ni kuweza kumzuia na kumkumbatia Asemale Willem ili aweze kumpunguza kasi na Asemale amekuwa akilalama na kuzungumza kwa vitendo ya kuwa namna gani hivyo ambavyo anafanya, na amekatwa max Frank Shagembe kwa kile ambacho anakifanya.
Ya, ni kabisa amekata pointi moja kila kwa kona za majaji wote watatu, lakini naona Frank Shagembe anatumia ile njia ya kumkamata imadi aweze kupoteza muda kwa raundi hii. So far raundi imebaki raundi ya mwisho na raundi ya nane ameona amewini pale alipopata knockdown yake, ndio maana anaona bora amalize na hivyo
Ni moja kati ya mchezo ambao umewainua wapenda masumbwi. Hakuna mtu ambaye anahisi kiti kina thamani kwa sasa na kila mmoja ana prefer kuona pambano hili akiwa amesimama, pengine anahisi itakuwa ni bora kwa upande wake. Kila mmoja amekuwa akitoa maelekezo, Frank Shagembe akifata maelekezo ipasavyo na kelele zimekuwa zikimwita kwa jina lake Frenki, Frenki, Frenki.
kabisa.
Moja kati ya fight bora, moja kati ya fight ngumu, moja kati ya fight ambayo imeendelea kuinua hisia za wanamasumbwi wote na wale ambao wanafuatilia kupitia Wasafi TV, shirika la utangazaji Tanzania TBC, bila kusahau Mafia Online TV, moja kwa moja kutoka hapa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Ni boxing ya knockout ya mama phase 2 ama season 2 katika ukumbi huu mmoja mzuri kweli kweli. Juma Choki, zimesalia sekunde chache, tathmini yako kwa hichi ambacho kimetokea kwa raundi zote nane?
Sekunde chache kama hizi hapa, naona Frank Shagembe anapiga right nzuri. Right hand Shagembe. Asemele right hand tena pia. Oh! Anashika. Anaweza. Oh, kengele imemalizika.
77. Muhammad Nuru, his score 77 kwa 75. Ramadan Palasa, his score 74 vs 75, 77. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, Mshindi, the winners is from all the way blue corner from Tanzania, Frank Shagembe.